Siku chache baada ya Wizara ya Afya kuorodhesha kaunti ya Kajiado kuwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi na ongezeko la mimba za mapema na maambukizi mapya ya ukimwi miongoni mwa vijana, wadau kadhaa wamejitokeza kuweka mikakati ili kukabiliana na tatizo hilo. Wakizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani, wadau wamesema kwamba takwimu hizo huenda zikatishia ukiukaji ama ukuaji wa idadi ya watu iwapo hatua hazitachukuliwa.
Japo nyimbo na densi zimeshamiri hapa katika hafla ya maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani iliyoandaliwa mjini Kajiado, Naserian ambalo si jina lake halisi, ambaye alikuwa miongoni mwa waliohudhuria, ni mwingi wa mawazo, bado anatafakari matukio ya miaka miwili iliyopita. Wazazi wake walimuoza kwa mwanaume mwenye umri wa miaka 48 akiwa na miaka 12 pekee. Alipata ujauzito wiki moja baada ya kuozwa, lakini akabahatika kuokolewa kutoka kwenye ndoa hiyo na muhisani.
Stop judging me. Stop killing my dreams. Treat me with respect. I need to be embraced. I need someone to work with me as I grow up and learn how to take care of my baby. Give me a chance. I promise that I will make it. I believe in myself and I know I can be what I want to be.
Naserian ni miongoni mwa maelfu ya wasichana ambao wamenakiliwa kwenye takwimu hizo za Wizara ya Afya ambazo zimeorodhesha Kajiado kuwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika.
Hakuna mtu ajui kwamba teenage pregnancy in this country is getting to a point of becoming a crisis.
For a long time, we have not been approaching this matter from a preventive lens. We have been responding to this issue to wait until it's reported to us. We must stand up and begin to talk about it in every single space that we have.
These are the three key threats that are affecting our population, among others. And that's why we say this will hamper or hinder us harnessing our demographic dividend.
Na licha ya serikali kuweka mikakati ya kukabili jinamizi hili, viongozi mbalimbali wameeleza haja ya kushirikiana kwa lengo la kukabili kero hilo.
We should work together. Multi-sectoral approach, multi-partner approach, hearing voices from ground, youth voice, all of them together and government.
We need to arrest this vice if Kenya is to harness the demographic dividends. Adolescent pregnancy is a red flag on the girls' prospects for a good health, good education, good economic opportunities, in addition to perpetuating a cycle of poverty in the community.
We need to collaborate with community leaders and religious leaders to enforce laws legislating the age of marriage at above 18 years among all communities that children cannot be given consent for sex.
Kaunti ya Kajiado imeorodheshwa ya pili kitaifa kwa ongezeko la mimba za mapema na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.